Shauri la pili ni shauri la maadili kati ya shirikisho la mpira wa miguu dhidi ya Bwana Lwitiko Mwamundela. Lwitiko Mwamundela. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, kamati composition yake ilikuwa ile ile nilivyowatajia majina, haina haja ya kurudia. Mashtaka alikuwa kwamba mlalamikiwa Lwitiko Mwamundela aliletwa mbele ya kamati ya maadili na sekretarieti ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa mashtaka matatu. Katika shtaka la kwanza anatuhumiwa kwa kosa la rushwa kinyume na kanuni ya 21 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Ilielezwa kuwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 2020 Bwana Lwitiko Mwamundela akiwa mgombea alikuwa na vikao na wajumbe wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mbeya, kwa kifupi inaitwa MREFA, yani Mbeya Regional Football Association, na akawashawishi wampe upendeleo katika uchaguzi wa chama cha soka cha mkoa wa Mbeya ulikuwa unafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 2020. Naye alipofikishwa mbele ya kamati ya uchaguzi ya mkoa wa Mbeya alikiri kuwa sauti iliyorekodiwa ni ya kwake, ikithibitisha kuwa ni kweli alishawishi wajumbe, na mjumbe mmoja wapo alitambulika kwa jina la Moshi Investments ili waweze kumpatia nafasi ya upendeleo katika uchaguzi huo. Ushahidi wa sauti hiyo upo kama kielelezo juu ya tuhuma hizo, ambapo alirekodiwa na mhusika Bwana Moshi ambaye alikuwa anafanya naye mazungumzo. Katika shtaka la pili, mtuhumiwa Lwitiko Mwamundela alikuwa anatuhumiwa kwa kutoa siri za vikao vya ndani kinyume na ibara ya 34 ibara ndogo ya 4 ya katiba ya MREFA, yani Mbeya Region Football Association. Hapa ilielezwa kuwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 Bwana Lwitiko Mwamundela katika jiji la Mbeya alihusika kutoa siri za vikao, ambapo amekuwa akitoa siri za vikao kwa watu mbalimbali. Mmojawapo alitambulika kwa jina la Anthony Selemani Kombwe Moshi. Vikao vilivyokuwa vikifanyika ni kamati tendaji ya mkoa huo jijini Mbeya. Ushahidi uliotolewa ni wa kifaa cha kurekodiwa sauti wakati akifanya mazungumzo hayo. Hilo ni shtaka la pili. Shtaka la tatu, mlalamikiwa alilalamikiwa kujihusisha na kupanga matokeo ya mpira wa miguu ya ligi kuu kinyume na ibara ya 69, kinyume na kanuni ya 69 ya kanuni za nidhamu za TFF. Ilielezwa kuwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2020 jijini Mbeya, huyu Lwitiko Mwamundela alikuwa akijihusisha na kupanga matokeo katika michezo ya ligi kuu na kuzihujumu timu pinzani za mkoa wa Mbeya. Ushahidi wa sauti yake ulitolewa kwamba katika kinasa sauti alisikika akiongea kutenda vitendo hivyo. Mlalamikiwa alisomewa mashtaka yote matatu na kukana mashtaka yote. Sasa maamuzi ya kamati. Kamati ilipitia mashtaka yote pamoja na utetezi wa mlalamikiwa, na katika shtaka la kwanza kamati ya maadili ya TFF ilijiridhisha kuwa mlalamikiwa alimshawishi ndugu Anthony Selemani Kombwe ambaye ni mjumbe wa kamati ya uchaguzi ya MREFA ili apate fursa katika uchaguzi wa chama cha mpira mkoa wa Mbeya, na mlalamikiwa Lwitiko Mwamundela alikiri kuwa sauti ile ni ya kwake. Katika shtaka la pili, kamati haikumkuta mshtakiwa na kosa la kutoa siri za vikao vya kamati ya utendaji, na katika shtaka la tatu, kamati haikuweza kupata uthibitisho wa mlalamikiwa kujihusisha na kupanga matokeo katika michezo ya ligi kuu au kuzihujumu timu pinzani za mkoa wa Mbeya. Baada ya kumkuta na hatia katika kosa la kwanza la rushwa kinyume na kanuni ya 21 ya kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2013, kamati imempatia adhabu ya kulipa faini ya shilingi milioni 10 na kufungiwa kutojihusisha na shughuli za mpira wa miguu kwa kipindi cha miaka 10. Adhabu hii imetolewa chini ya kanuni ya 73 kanuni ndogo ya kwanza A Ya kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2013. Baada ya kutoa adhabu hiyo, kamati imemtaarifu mlalamikiwa kuwa haki yake ya kukata rufaa iko.